Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunafunga wiki yetu. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera Samir. Usiku wa jana msanii wa mziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya Konde Gang ametimiza ahadi yake kama alivyosema, anatoa album ya 4 ambayo inaitwa Visit Bongo. Of course unajua album ya kwanza ya Harmonize ilikuwa ni Afro East. Alafu akaachia High School 2021, 2022 kaachia Made for Us na 2023 ameachia Visit Bongo. Hii ni album ya 4. Yes, amefanya safari kubwa sana ya mziki na ameingia kwenye vitabu vya historia vya Tanzania. Watu wengi wanashindwa kuelewa faida ya album ni nini. Zamani ilikuwa mtu anaweza akafanya album kwa sababu tu ajulikane kwamba anamtambulisha yeye ni msanii, lakini sasa hivi kuna faida nyingi sana ukifanya album. Kufanya album kwa sababu mziki unauzwa kidijitali. Unapotoa album na mziki unauzwa kidijitali, imagine kama ulikuwa unafanya ngoma mbili kwa mwaka unapata viewers labda milioni 7, katika album nyimbo 15 unapata viewers wangapi? Watu wangapi watastream kwenye platform za kuuza mziki? Utaingiza pesa kiasi gani? Kwa hiyo faida ya album ni kwenye kuingiza hela siku hizi. Siku hizi sio tena nafanya ili kuonyesha usanii wangu. Siku hizi watu wanafanya album ili kutengeneza pesa kwenye digital platforms za nini. Nimeona SNS Simulizi na Sauti, kuna story moja ilikuwa very interesting sana. Wamesema kwamba Harmonize anaingia kwenye rekodi ya, of course sisi kwa Tanzania kuna changamoto sana ya kumbukumbu, yes, ya rekodi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzipata rekodi kwa haraka haraka. Nikapata wasanii wanne ambao wana album nyingi, lakini kuna shabiki moja amekuja kumuongeza Nikki Mbishi. Kwa hiyo ukitaja katika industry ya muziki wa Tanzania au Bongo Flava, wasanii wenye album nyingi utataja watano. Wa kwanza amesema Mr. Tusugu. Mr. Tusugu amesema ana album 10. Yes, ambazo ni Mimi 95, Ndani ya Bongo 96, Niite Mr. 2 98, Nje ya Bongo 99, Millennium 2000, Mziki na Maisha 2001, Itikadi 2002, Sugu 2004, Coming of Age Ujio Umri 2006 na Veto 2009. Kwa zinakamilisha album 10. Mwingine ni Komando Jide, ana album 8 ambazo ni Machozi 2000, mwaka 2000, Binti 2003, Moto 2005, Shukrani 2007, ya tano ni Best of the League DJD 2012, Nothing But the Truth 2013, Women 2017 na 20 of Album 2021. Huyo ni wa pili. Watatu, shabiki amemwandika Nikki Mbishi. Amesema Nikki Mbishi project 8 ikiwa ni album 6 pamoja na mixtape 2. Ya kwanza ni Sauti ya Jogoo, ya pili Malcolm 11, ya tatu ni Ufunuo wa Uju bin Unuk, alafu ya nne ni Sam Magoli, ya tano Welcome to the Gambush, ya sita Katiba Mpya, mixtape. Hizi ni album. Alafu mixtape ni Kigu, alafu Legend in the Making. Huyo ni Nikki Mbishi. Huyu shabiki ameweka hivyo. Kwa hiyo huyo wasanii wenye album 8 ni wawili, Nikki pamoja na Lady Jaydee. Alafu Sugu akiwa na album 10. Wa nne sasa ni Professor J akiwa na album 6. Machozi, Jasho na Damu 2001, Mapinduzi Halisi 2003, Joseph JOSEPH 2006, Aluta Continue 2007, Isaac Mangesho 2014 na Kaskazi 2016. Akamtaja Juma Nature ana album 5. Nini Chanzo 2001, Ugali 2003, Ubinadamu Kazi 2005, Zote Historia 2006 na Tugawane Umaskini 2009. Lakini ya sita ndo kaja Harmonize na Ray C. Wana album ngapi? 4 4. Na Soggy Doggy wote wakiwa na 4 kila mmoja, huku Konde Boy pia akiwa na album yani ambayo ni Afro East 2020 kama nilivyokuambia, High School 2021, Made for Us 2022, Visit Bongo 2023. Kwa kuanzia mwaka 2000 kila mwaka Harmonize anaachia album. Kila mwaka Harmonize anaachia album. Sasa Harmonize ameachia album yake ya Visit Bongo ikiwa na ngoma 14. Visit Bongo tracklist Harmonize Personal Trainer track number 1, track number 2 Hallelujah, track number 3 Best Woman, Mama Song, track number 4 Side Nigga, number 5 Sijalewa, Namba 6 Boss. Namba 7 Wangu Mimi. Namba 8 Bruce Melodie Zanzibar, yes naijua. Namba 9 Sijui. Namba 10 Tena. Namba 11 Hawaniwezi. 12 Dear Ex. Namba 13 Harmonize Nkosazana Daughter Single Again. Namba 14 pia Single Again. Tuache vitu vingi, album ina faida kubwa sana. Ndio maana ukiangalia hata akina Burna Boy, akina nani, akina Davido wanapambana sana kutoa album nyingi. Burna Boy ana album nyingi sana. Burna Boy kiukweli wanatoa album nyingi kwa sababu katika album unafanya mauzo mengi sana. Kwenye digital platform unauza sana. Kuuza sana ndio chanzo cha kutengeneza pesa. Vingine achana navyo. Vingine ni kelele tu, sio wao kuonyesha msanii anajua muziki. Nani kakudanganya? Album ni kutengeneza pesa, hakuna kingine kwa maisha ya sasa hivi. Msanii anapotoa album nyingi ni kwenye ku make money, yani anapouza mziki wake kwenye digital platform pesa ndio inaingia zaidi. Kwa hiyo Harmonize ameingia kwenye orodha kwenye kitabu cha kihistoria katika mziki wa Bongo Flava miongoni mwa wasanii walio na album nyingi. Nakumbuka Harmonize I think kwenye mziki ana miaka 7 8 hapo, 7 au 8. Sasa wakongwe kama Juma Nature ana album 5, Soggy Doggy Ray C wana albamu 4 4 na Harmonize ana albamu 4. Wao ni wakongwe, washafanya muziki wamemaliza. Harmonize mwaka wa 7 na album 4. Kwa hiyo kwa maana hiyo tukimhesabia Harmonize anavyoenda mbele atakuwa na album nyingi sana. Kuhusu kutoa album kali sio kali huko tuache kwanza. Tunazungumzia kwanza kwenye kutoa album. Anatoa album nyingi sana. Watu wengi nimeona kwenye mitandao wanamlaumu Harmonize. Ha, unaachia album nyingi sana kama njugu, unakurupuka. Hakuna kukurupuka kwenye hivi vitu. Ila mimi ninachojua, unapotoa ngoma nyingi zaidi, album, unapotoa album nyingi, pia hata kupata endorsement, pia hata kwenye kutengeneza viewers, kuingiza pesa kupitia digital platform ni fursa yako pia. Lakini watu wengi wanalalamika kwa Harmonize amerudia ngoma nyingi sana. Yaani ngoma nyingi ambazo zimetoka. Unajua kwenye album tumezoea kuona ngoma moja au mbili zinaweza zikawa zimetoka mwanzo. Umeelewa eh? Alafu album ngoma zikawa mpya. Ni mfano hapo kuna ngoma 14. Maybe ngoma mbili ndio ongeza kwa ameshazitambulisha mwanzo. Alafu ngoma zingine zote ziwe mpya. Kwa mfano Personal Trainer I think ameitambulisha. Alafu Sad Nigga ameitambulisha, Sijalewa ameitambulisha, Zanzibar ameitambulisha, Hawaniwezi ameitambulisha, Dear Ex ameitambulisha, Single Again na huyu Nkosazana ameitambulisha. Hasa katika album ina ngoma 14, ngoma 7 watu wanazijua. Nusu ya album nzima watu wanaijua, ushazitoa. Nusu ndo ngoma mpya. Mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Shida iko wapi? Mbona mnasema mna makolabo na kina Nicki Minaj, akina B, akina na hizo zinatokaga lini? Kuna wasanii walituambia wana kolabo zitatoka kwenye album wako na akina Lil Wayne, akina na hatujawahi kuziona mpaka leo. Hapa ndo mistake ambayo mnaifanya. Unajua mashabiki, unapotangazwa na achia album, mashabiki huwa wanategemea kitu kipya. Unapowaletea album alafu ngoma nyingi umeshazitoa, wanakuwaga disappointed sana. Na hata ukiangalia kwenye comment watu wengi wanalalamika. Hasa kuna haja gani ya kutoa album sasa? Kuna haja gani wasanii wetu kujitapa mitandaoni? Nina ngoma 500, nina ngoma 100 ngapi? Sasa hizo mnazitoa lini? Yaani shabiki anaumia sana. Of course, labda kitu ambacho mashabiki wengi hawajui, msanii anapotoa ngoma nyingi alafu baadaye akaanza kuiweka kwenye album, kwake kuna, si niseme kuna faida, kuna faida huenda kwenye upande gani? Kwenye upande wa streamings na viewers. Unaelewa eh? Kwa mfano, unapoachia album kwenye Boomplay, wakati kuna ngoma kama X ushaziachia, sio Hawaniwezi umeziachia, DX umeziachia, ukiachia ngoma wanaenda kubeba in terms of viewers, yani streaming zinakuwa nyingi kwa sababu zile tayari zimekuwa zimesikilizwa. Na unapohesabu streaming kwenye album, unahesabu ngoma zote. Album fulani imefikisha streaming fulani, hauhesabii ngoma moja moja. Kwenye album tunahesabia album nzima in general. Ndio maana ukaangalia pale waga wanapost wasanii wetu, album ya msanii fulani inaongoza kwa kuwa na streaming nyingi, inafuata album ya msanii fulani, inafuata album ya msanii fulani. Kwa sababu gani? Kuna ngoma ambazo waliziachia ni ngoma kubwa sana, zimeibeba album in terms of streaming. Kwa hiyo wasanii waga wana Wanataka wawe na streaming nyingi, kwa sababu unapoachia album ngoma zote ni mpya, unaanza moja kuhesabu streaming, waga inawakatisha moyo sana, kwa sababu inawezekana ukaachia ngoma zisikubalike, kwa album yako ikawa kituko. Kwa unapoachia ngoma 3, 4, 5 mwanzoni kabla ya album, zile zitabeba upande wa streaming, kusikilizwa, si kuangalia. Ndio maana msanii anaweza kukwambia album yangu imeangaliwa sana, lakini ukija kuangalia viewers wengi au streaming nyingi ziko kwenye ngoma moja au ngoma mbili. Unakuta album nzima ina streaming milioni 9, alafu ngoma mbili zina streaming milioni 6 au milioni 5. Unanielewa? Album namba 18. Katika ngoma 18 ina streaming milioni 9 album nzima, lakini kuna ngoma mbili zina streaming milioni 6. Kwa katika milioni 6 hiyo ni zimebebwa na ngoma hizi, lakini milioni 3 zinabebwa na ngoma zote kwenye album. Kwa hiyo kwenye upande wa streaming na viewers zinakuja kuwapush wasanii. Even hata unapoenda kuomba ma endorsement, matangazo, manini, ukiwaambia album yangu ina streaming milioni 9 wanashangaa, what? Album yako? Lakini kumbe kuna ngoma mbili ambazo zimefanya nini? Zimebebwa. Kwa mfano Sijalewa, DX, Single Again, ngoma kubwa ambazo zinambeba Harmonize. Kwa kama ameziweka kwenye album ya Visit Bongo, Single Again, Sijalewa na DX, zile streaming zake zinaenda kuibeba album. Kwa watu wengi wanalalamika ila hawajui wasanii target yao ni nini. Wasanii target yao wanapoachia ngoma zimefanya vizuri kadhaa mbili tatu, unapoachia album nzima, zile ngoma zitakupush kwenye upande wa streaming na viewers. Harmonize ni msanii ambaye ni mkubwa, tunamfahamu. Kulikuwa na haja gani ya kuachia hii album? Huna kolabo nyingi. Una kolabo ya Zanzibar Board naijua na Melody kutoka Rwanda, Single Again na huyu dada Nkosazana Daughter. Ndio ngoma ambayo pia kuna featuring. Featuring zina faida kubwa sana, hasa hasa kwa msanii mkubwa kama Harmonize. Right now tunapigania kwenda kimataifa. Ukifanikiwa kuwa na collaborations za wasanii wanne kwenye album moja, lazima tutapata hata hiti moja kutoka kwenye collabo. Kwa wale wasanii pia watasaidia kupush album yako. Kiukweli nisiongee unafiki, katika final nimekuja kurealize hii album ya Harmonize ni ya kawaida. Sio album mbaya na sio album kali. Kwenye ngoma kutoka hit na nini, hiyo waga ni swala la muda. Wengine wanasema hakuna hit hapa. Hit hazitokagi hivyo. Hit zitatoka taratibu, the way utakavyoendelea kusikiliza ndio utapata hit ya ngoma. Kwa mfano nakumbuka album ya Alikiba wakati nazinduliwa, ile oh la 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 lila la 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 la, ile ngoma wakati wa uzinduzi moja kwa moja ilikuwa hit. Kila mtu alikuwa anaimba akaipenda. Even nakumbuka Pato Ranking alikuwepo akaikubali, akina Iwai, akina Mwana FA, akina Salama Jabiri wakaikubali, wakasema, watu wakaanza kutoa maoni yao, kila mmoja anasema hii ndio ngoma kali, hii ndio ngoma kali. Mwisho wa siku hit song ikawa ni nini? Utu. Wakati Alikiba ana perform Utu siku ile, hakuna mtu alisimama hata wala alimpigia makofi. Wote walikuwa wametulia, wanamwangalia tu anaimba. Ensi ndina pipi mama. Yani even hata mimi. Yani sikuwa hata nawaza ngoma gani. Lakini baadaye ile ndio ikawa hit song. Kiukweli kingine ambacho nimekiona kwa Harmonize, nimejaribu kufanya research ya kadri wasanii wanavyoendelea kuwa wakubwa ndivyo melody kali zinavyoendelea kupotea. Kiukweli. Sababu nimeangalia baadhi ya wasanii, the way anavyoendelea kuwa mkubwa, the way anavyoendelea kuwa msanii mkubwa, utunzi unaanza kubadilika. Yaani mziki fulani ambao ulikuwa unakutambulisha wewe unaanza kupotea. Bro, Harmonize ni moja ya wasanii wakali sana kwenye uandishi. Sana. Pia ni moja ya wasanii wakali sana kwenye kuchagua melody za ngoma. Yaani kiukweli, yani hilo lazima tumpe maua yake. Waga ana bahati hiyo. Yaani Harmonize atakuchagulia melody ya ngoma yake, wewe mwenyewe utashangaa. Mwamba aliwaza nini? Anakuwaga na melody kali sana. Lakini kwenye hii album ukiangalia melody nyingi zinaendana kabisa. Hii kwenye Visit Bongo ni mziki fulani wa utaratibu, kama anaimba ni unajua zile. Kiukweli melody ya Harmonize imeshaanza kubadilika. Na nimekuambia ni kwa sababu gani? Kadri wasanii wanavyoendelea kuwa wakubwa, ubora wao unashuka. Hiyo nimerealize na nimefanya research hiyo. Kwa hiyo kwa Harmonize, kwa sababu bado ana vitu vingi vya kutuprove, anatakiwa kuwa makini sana na hiki. Harmonize alikuwa ni mkali sana kwenye kuchagua melody. Angalia kwenye Afro East. Man, yani ukisikiliza ile album ana melody kali, yani ukisikiliza ngoma mwenyewe mwili unasisimka, ngoma bado mpya.
Mwili unasisimka. Man, nenda kaangalie High School, melody ambazo ziko kwenye High School. Kaangalie melody ambazo ziko kwenye Made for Us, Made for Us, baadhi ya ngoma ambazo ziko pale. Lakini nimesikiza hii album, kuna ubora fulani wa kupoint melody. I think sijui ni kwenye kupoint melody au kwenye uandishi wake kuna namna fulani umeanza kupungua. Sijajua kwa sababu gani. Na mimi nimekiona kwa wasanii wengi wakubwa. Na hisi huwaga pia wanawaachia majukumu watu wengine. Yaani msanii ukishaanza kuwa mkubwa, hata uwezo wako wa kuandika pia unaanza kuwapa watu wakusaidie. Yaani unaweza kuwa unaandika ngoma, msanii mwingine na vijana wengi, hem ngoja fulani hem nisaidie hapa nafanyaje? Ningeni. Unaelewa, kwenye kuandikiwa na watu kuna mawili. Aidha watu wakupatie unavyotaka au wakuharibie. Kiukweli watu wakishaanza kuingiza mikono kwenye uandishi wako, huwaga melody yako, sound yako ya mwanzo inapotea. Sound ya Harmonize inajulikana. Kwenye album ukisikiliza kuna namna fulani ubora ule wa Harmonize tunaojua, ubora wake ule hajauweka vizuri. Kuna namna fulani hajautumia ubora wake Harmonize. Na nahisi Harmonize waga anaandika ngoma vizuri sana akiwa ameumizwa kwenye mapenzi na akiwa yuko kwenye deeply, yani yuko kwenye mapenzi, yani amezama. Waga anaandika ngoma kali sana za mapenzi. Akitoka kuumizwa au ndio yuko kwenye mahusiano yani yamewaka moto, usimpe kalamu. Na hisi hii ni kwa sababu pia yuko single. Hana challenge kwenye kichwa chake. Na hii ni kwa sababu labda ameachia ngoma nyingi sana, album zimekuwa nyingi, sijajua hapeani muda, I don't know. Ila kuna kitu yani kwenye ubora wa Harmonize sijauona. Yani sijaona ule ubora wa jeshi yani ambao tunaujua. Na ndio maana hata uzinduzi wa album sasa hivi wa Harmonize umekuwa anazindua tu mitandaoni. Zamani ulikuwa anatengeneza ma events, matukio. Album anatengeneza tukio. Yaani tukio watu wanaenda kwenye events. Kuna kipindi wakati anazindua, I think ilikuwa ni high school sijui Afro East, alimwalika mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Ulikuwa unaangalia performance, unaangalia nini, wewe mwenyewe unasema what? Yo! Unanielewa? Lakini sasa hivi imekuwa yani ili mradi tu viende. It's okay, tunataka hela, tunaachia album zifanye vizuri, tunaachia album zikifanya vizuri tupate hela. Haviwezi kufanya vizuri kama investment inakuwa ndogo. Even kwenye promo. Kwenye promo ni huku kwenye kutambulisha pia. Promo watu wanahisi kwenye promo ni kuposti, watu wanafanya challenge. No. Promo zinaanzia huku kwenye utambulisho. Unapoandaa events kubwa ya kutambulisha jambo lako, even watu wanakuwa serious na wewe. Huyu jamaa kwa nini yuko serious na jambo lake? Kuna nini? Watu wanaanza kukufuatilia. Sasa unapokuwa unaachia vitu mitandaoni, nakumbuka album ya mwisho ya Harmonize, I think high school ya pili au ya tatu, aliachia alikuwa Marekani. Kaiachia baadaye akaja, alivyoachia tulivyokuwa tunamzoea Harmonize. Alikuwa akiachia album anaingia Insta live. Akiingia Insta live watu wanapata content, anaongea vitu, anarusha madongo, anafanya nini? Sometimes anazungumza anasema jamaa nataka nione nijipime hivi, lakini akija waga anafanyaga ma events, ma show, ma events kwake nini. Lakini hii album yani huoni mishemishe yoyote kabisa. Sawa, tuna ngoma nyingi tunaweza kuandika, lakini hakunaga mafanikio bila promo, hakuna biashara bila kelele. Yaani hupigi kelele kwenye ngoma yako kwenye album. Hii ni album. Kwa hiyo promo ndo inakufanya kitu chako kifuatiliwe sana. Kwa maana hiyo, maana yangu ni nini? Kuna vitu fulani kwa wasanii wetu tunaanza kuviona vinapungua. Niamini mimi. Nakupa mfano moja, album ya Davido. Juzi ndo kaachia album. Mmoja wa wasanii wakubwa ambao ameachia album, Davido juzi. Unaionaje album iliyofanyia promo mpaka show nje? Album imefanyiwa promo, imeenda kufanyiwa mashow, imefanyiwa tour. Hiyo ndio tafasiri ya album, na sio album yake ya kwanza Davido. Davido shatoa album huko nyuma. Lakini hii kwa nini kaikazia hivyo? Kaikazia kwa sababu ndio mziki unahitaji uwekezaji. Mziki unahitaji promo. Huwezi kuja kuachia mziki tu Instagram tu fwafwa, alafu wewe unategemea watu wawe serious, wa concentrate. Ni ngumu. Kwa hiyo lazima unapoweka nguvu, unapokuwa serious kwenye kazi yako, hata mashabiki wanakuwa serious na wewe. Na ndio maana nimetolea mfano album ya Davido ya mwisho, album kubwa kuona inatoka ni ya Davido. Davido akafanya vitu gani? Unanielewa? Promo yake lilikuwaje mpaka ma interview manini, anaenda nje Marekani, Uingereza, wapi, mashow, matua. Unaangalia kabisa msanii yuko serious na kazi yake.
Lakini Instagram post saa 6 imepostiwa. Yani kama mtu anapost post ya tangazo. Man, huwezi kutoka. Ndio maana sisi hatuwezi kufika mbali kutokana na kwamba sisi vitu tunavichukuliaga poa sana. Vitu vidogo tunavichukulia poa sana. Jeshi, bado hujafika level hiyo ya kusema mimi naweza nikaachia ngoma Instagram. Bado unahitaji promo. Kama kina Davido wanafanya promo bro. Wanawekeza kwenye promo zao. Sisi bado hatujafika huko. Tusijiamini sana kwenye kazi zetu hizi. Yaani the way ulivyoachia, mimi mwenyewe kuna watu ambao I think hawapo hata Instagram. They don't know, hawajui chochote yani. Tengeneza matukio kwenye kazi yako my brother. Tusivichukulie vitu simple sana, na ndio maana sisi mziki wetu ni ngumu sana kwenda nje. Kwa sababu gani? Sisi vitu tunavichukulia poa sana. Yaani simple tushaachia. Man, hakuna vitu vya kufanya promo kazi yako. Promotion ndio kila kitu kwenye mziki mzee. Kwa hiyo sisi kama tunavichukulia vitu kawaida hivi, even watu wanachukulia mziki wetu kawaida pia. Hatuwezi kufanya vitu vikubwa kama uwekezaji ni mdogo. Of course, na kingine nilionaga idea Harmonize ilikuwa kali sana, alisemaga kuanzia sasa mimi naanza kuimba mziki kwa Kiingereza tu. Sijajua na siwezi kulaumu kwa sababu lazima tusupport lugha yetu. Kwa baadaye nikaona Harmonize karudi kwenye Kiswahili tena. Okay, sio kitu kibaya. Ila ahadi hizi tusiwe tunaziweka weka pia sana. Oh, mimi sasa hivi nitakuwa naimba Kiingereza tu. Man, umerudi kwenye Kiswahili tena. Unaelewa? Kwa hiyo hizi ahadi pia sio nzuri. Kwa hiyo mimi cha kwanza, Harmonize una nafasi ya kufanya vizuri, una nafasi ya kuifanyia promo album yako, una nafasi ya kuipromote, una nafasi ya kuendelea kuwekeza kwenye album ifanye vizuri, ili kila album yako iwe historia. Kila album unaotoa wewe iwe kwenye vitabu vya kihistoria, sio unatoa album zimebuma zimeflop. Kila album toa iwe kwenye historia. Kwa ni vitu vya kurekebisha kama kijana. Tunapeana challenge kuleta vitu bora, hatupeani challenge kupondana kwenye hamna. Tunapeana challenge tutengeneze vitu viwe bora zaidi. Kingine ambacho nimependa kwa Harmonize kiukweli, nisiwe mnafiki, hatujazoea kuona Harmonize akifanya muziki na afanya ngoma na producer mmoja. Harmonize amekuwa ni mtu wa kuchanganya maproducer wengi sana. Wasanii wengine tumeona wanastiki na producer yule yule tu mwanzo mwisho, lakini wewe tumeona mabadiliko yako ni kwamba unabadilisha maproducers. Yani leo producer yule, leo producer yule. Kwenye album I think sijafuatilia kwenye upande wa maproducers, lakini najua watayarishaji waliotengeneza hizi ngoma sio mmoja, ni wengi. Kwa hiyo hapo shout out sana pia. Hilo tukupongeza sana mzee wangu kwenye hilo. Kwa hiyo vitu vingine ni vya kurekebisha. Mimi naitwa Mando Public Escobar, nyuma kamera ni Samiru. Tukutane siku nyingine kwenye Recap na Mando.